Promover TV, a home of testimonies.
Karibu sana katika mwendelezo wa ushuhuda wa kwake Joshua Lokamba wa huko nchini Kongo, na hii ni sehemu ya 5. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Ushuhuda huu pamoja na nyingine nyingi zinapatikana katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu sana mpendwa. Leo tutazungumza juu ya nyuso nne za Bwana Yesu Kristo zilizofunuliwa katika unabii kwenye Ufunuo sura ya 4 mstari wa 7 inayosema, na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukae. Hizi ndizo nyuso nne au vipimo vinne ambavyo Mkristo anatakiwa kufanyia kazi ili aweze kuishi maisha ya ushindi na ya kawaida. Kwa kawaida mwanadamu ana uso mmoja na macho mawili yakimruhusu kuona ulimwengu huu. Lakini Biblia inasema jinsi alivyo ndivyo tulivyo sisi. Leo tutashughulikia nyuso mbili za Yesu Kristo, tai na simba. Barani Afrika sisi husema kila wakati kwamba wachawi wana macho manne, ambayo inamaanisha wana nyuso mbili au safu mbili za kuishi. Kwa hivyo wanaweza kuona zaidi ya macho ya nyama na wanaweza kusikia zaidi ya masikio mawili. Wanaweza kufanya kazi na kuingiliana na hali halisi isiyoonekana. Lakini wacha nikuambie kuwa mtu aliyezaliwa mara ya pili kutoka kwa Roho wa Mungu ana sura nne na macho saba, ambayo ni sifa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kwa maana watafurahi na kuona jiwe la kulia katika mkono wa Zerubabeli. Haya saba ni macho ya Bwana, wanazunguka zunguka kote na huko duniani kote. Wapendwa, kama watoto wa Mungu tumeitwa kufanya kazi na nyuso nne na macho saba. Tuko juu ya wachawi, lakini lazima tujifunze kufanya kazi na kudhihirisha haiba nne na sifa nne za Bwana Yesu. Nilisema kwamba mfalme ana uwezo wa kuokoa na kuua, anaweza kuweka huru na anaweza kufunga. Uso wa kwanza wa Bwana Yesu ni simba. Simba anawakilisha ufalme, na simba ni kiini cha Roho wa Kristo ndani yetu. Kama Biblia inavyosema kwamba yeye ni simba wa Yuda. Kwa hivyo, kama Wakristo lazima wajengwe na lazima tuvae uso wa simba kama hali zinavyohitaji. Yesu alikuja kama mwanakondoo, lakini atarudi kama simba. Atakuwa mkali sana. Atamtupa shetani na ufalme wake katika ziwa la moto pamoja na wanadamu wanaokataa neema yake. Uso wa simba wa Yesu sio tu mamlaka au ufalme, lakini pia ukali. Unapozungumzia uso wa simba, unaweza kuzuia na kufunga maisha ya watu. Unaweza hata kuzuia mvua kama vile Eliya. Ndiyo sababu Yesu alisema, kweli nakwambia, chochote utakachofunga duniani kitafungwa mbinguni, na chochote utakachofungua duniani kitafunguliwa mbinguni. Mpendwa, lazima ujifunze kutumia mamlaka na uwe wa vitendo. Kila wakati ninapohamia katika mtaa mpya, mkoa mpya, kitongoji kipya ama eneo lolote jipya, mimi hutangaza kila wakati, Bwana, namiliki ardhi hii, mkoa huu, mtaa huu, barabara hii, nyumba hii, na ninaiwasilisha chini ya mamlaka yangu. Na ninatangaza kwamba nguvu yoyote inayofanya kazi katika eneo hili imewasilishwa kwangu, kama ilivyoandikwa, kila ardhi unayokanyaga umepewa.
Mpendwa, tupo katika vita, na wakati tunaposhughulika na adui, lazima tuonyeshe hulka ya simba. Lazima tufuate ukatili na umahiri. Nakumbuka kisa cha mchawi katika mtaa wetu. Alifanikiwa kumuua mtoto wa mchungaji na alikuwa akijisifu kuhusu hilo. Nilijulishwa juu ya jambo hilo na nilikuwa na hasira sana. Nikamlaani mchawi huyo na hapo hapo akageuka mwendawazimu. Wacha nikwambie, nina uso wa simba na katika mzozo huu niko tayari kumuua adui. Wakati Yesu Kristo alinitokea kwa mara ya kwanza, aliniambia, Joshua, Wakristo ni watu wazembe zaidi, lakini wewe Joshua usiwe mzembe. Kila unapohamia katika ardhi, kitongoji, nyumba, barabara na kutulia, lazima utangaze mahali chini ya mamlaka yako na itatokea kama unavyoamini. Mpendwa, wakati Yesu Kristo aliponitokea alisema, Joshua, mapenzi yangu ni kwamba watu waokolewe. Lazima wafikie ujuzi wa kweli na wawe na uzima wa milele. Na pili, watu wanapaswa kuishi kwa amani na furaha duniani. Maneno haya ya Yesu Kristo ndiyo kauli mbiu ya huduma yangu. Kwa hivyo, simkubali shetani au wachawi wanaowasumbua na kuwahangaisha watoto wa Mungu katika huduma yangu. Ikiwa wewe ni mshirika wa huduma yangu na kwamba mchawi, mshirikina, mwanga, mwabudu shetani anakutesa na kukupiga vita, tutampa onyo, na ikiwa ataendelea kufanya vita dhidi yako atakufa. Ana chaguo la kurudi nyuma na kubaki hai au kuendelea ili afe. Na nikuambie, nina shuhuda nyingi sana za vifo vya waabudu shetani na wachawi wanaokataa kurudi nyuma katika azma yao na kuamua kufanya usumbufu katika maisha ya waumini, kupuuza maonyo yetu na hatima zetu. Sipendi kuzungumzia vifo hivi kwenye runinga, lakini inafanyika kwa sababu tuko vitani na kuna wahanga hapa na pale. Tuliamua kuwa hatutakuwa wenye huruma zaidi ya Mungu ambaye alisema usimwache mchawi aishi, Kutoka 22:18. Siku moja nilienda polini katika kijiji kwa ajili ya mfungo wa maombi. Kulikuwa na kanisa la jadi na lililokufa katika kijiji hicho. Nilimweleza mchungaji kuwa niko hapa porini kwa maombi. Alinishauri nisiingie msituni, alisema ni hatari na ikiwa utaendelea utapata matokeo mabaya. Sikujali maneno ya mchungaji huyo. Kama kawaida, nilichukua msitu pamoja na kijiji na niliweka chini ya mamlaka yangu. Usiku niliomba kwa masaa mengi. Baada ya kuomba, nilikuwa karibu kulala, lakini nilihisi ndani yangu kwamba sipaswi. Kwa hivyo niliendelea kuomba na kumwimbia Bwana. Wakati nilikuwa naomba, nilianza kusikia harufu mbaya sana, kwani nilikuwa peke yangu kwenye kichaka hiki. Ndipo nikasikia na nikahisi upepo unavuma kwenye kichaka. Nilijua kuwa hakuna moja ya maonyesho haya yalikuwa ya kawaida. Nilijua kuwa kuna jambo lilikuwa haliko sawa na nilikuwa na mashaka. Lakini nilikuwa na uso wa simba na rohoni mwangu nilikuwa nimejiandaa kwa vita. Halafu mahali ambapo nilikuwa nikisali kwenye kichaka iliangazwa nuru kubwa, na kutoka kwa nuru hiyo sura kubwa ya kibinadamu iliibuka. Ilikuwa kubwa, lakini nilikuwa nimesimama imara. Nilipoona nuru hii, nilijua kwamba huyu hakuwa Bwana Yesu. Nikasema, Yesu alinitokea mara nyingi na ninajua anakujaje, lakini huyu sio yeye. Halafu yule mtu mkubwa kwenye mwangaza akajibadili kuwa mtu wa saizi ya kati, na ule mwangaza ulikuwa umepotea. Basi yule mtu akaanza kutembea kunielekea. Nilipochungulia vizuri, nikaona umati wa watu nyuma yake. Walikuwa hawana vichwa, wanaume na wanawake. Kisha yule mtu akaniambia, umewasili tu kijijini. Mimi ndiye chifu wa kijiji hiki na hawa ni watu wangu.
Hatuwezi kusafiri kwa muda mfupi na mrefu kwa sababu yako. Tumearifiwa kwamba unatuzuia kusafiri nje ya kijiji. Tuna kazi nyingi lakini hatuwezi kusafiri. Wewe ni nani? Na nani alikupa ruhusa katika msitu huu? Nikamwambia mkuu wa kijiji, sihitaji idhini yako na nitakuadhibu wewe na watu wako ikiwa hautaondoka mahali hapa. Wakati tu nilipotoa kitisho hiki, ghafla chifu wa kijiji alianza kuniomba. Akasema, tafadhali bwana, usikasirike. Tumekuja kukuomba uturuhusu kusafiri usiku wa leo kwa sababu tuna kazi nyingi. Halafu nikamwambia mkuu huyo wa kijiji, hauwezi kusafiri mwezi huu wote wakati ninasali hapa katika kijiji hiki. Subiri mwezi ujao. Ghafla chifu huyu wa kijiji na watu wake walipotea. Nilianza kumtukuza Bwana hadi saa 11 asubuhi. Mpendwa, wakati wa mwezi huo wachawi na washirikina wa kijiji hiki hawangeweza kuruka kwa sababu niliweka kizuizi. Kusafiri kichawi katika mwili, astra na interdimensional haikuwezekana. Basi siku moja kabla ya siku ya mwisho ya maombi, kiongozi wa wachawi wa kijiji hiki alikuja na watu wake kuniomba tena. Alisema, "Mwalimu, tunatambua mamlaka yako, lakini hali ni ya machafuko kwetu. Je, unaweza kutuachilia na kuturuhusu kuruka tafadhali? Tunayo mambo mengi ya kufanya." Nikasema, hapana, hautafanya hivyo. Utasubiri mwezi ujao. Ndipo yeye na watu wake walipotea. Siku iliyofuata Bwana Yesu Kristo alinitokea. Alinisalimia kwa mkono wake na alinishika mkono. Alisema, Joshua, wewe ni shujaa. Umefanikiwa kuvaa uso wa simba. Yesu aliniambia mambo mengi ya kufanya katika suala la mamlaka na siri nyingi. Sitafunua zote kwa sababu nyingine ni nzito kwa baadhi yenu. Mpendwa, maisha ya Daudi yanatufundisha mtazamo wa kweli wa simba. Wakati alikuwa akichunga kondoo wake, hakumruhusu simba au dubu ashambulie na kuchukua kile kilicho chake. Simba anajitukuza kwa ukatili. Itabidi ujifunze lugha ya vita. Lazima uwe tayari kumuua adui. Huruma siyo ya simba, na simba haogopi. Daudi baada ya kumuua Goliati alikata kichwa chake. Hiyo ndiyo akili ya simba ambayo unapaswa kujenga. Tuangalie uso mwingine. Uso mwingine ni uso wa tai. Kipengele cha pili na hulka ya Roho Mtakatifu ndani yetu ni uso wa tai, ambao unapanua maono na uwezo wetu wa unabii. Hata hivyo, wakati Roho wa kweli atakapokuja, atakuongoza katika ukweli wote. Na iwapo una wasiwasi kuhusu haya ninayoyasema, Roho Mtakatifu atakuongoza kufahamu ukweli. Muombe yeye, atakupa ukweli. Kwa maana hatazungumza mwenyewe, bali atasema yale anayosikia na atakuonyesha mambo yajayo. Roho Mtakatifu haonyeshi siku za usoni tu, bali pia mambo ya siri. Hatutafanya kazi na macho tu, bali pia macho ya kiroho. Wacha nikushirikishe hali ambayo niliingia katika hali ya tai. Siku moja nilipokea mtumishi wa Mungu kanisani. Alikuwa akimtumikia Mungu kwa miongo kadhaa. Alikuwa na watoto 10, lakini alipoteza 7 kati yao, akiwemo mumewe ambaye alikuwa mtu mashuhuri nchini. Aliniambia wote walikufa kutokana na ugonjwa unaomsumbua. Mwanamke huyo alikuwa akilia na alikuwa akinionyeshea picha za marehemu watoto wake. Na nilikuwa na uchungu na nililia moyoni mwangu kwa sababu ilikuwa dhahiri kwamba yule mwanamke alikuwa akiugua. Watu waliniambia kuwa yeye ni mhubiri, yeye ni mzuri kwa kujionyesha kama mtu mcha Mungu na anaombea watu. Mpendwa, wakati nilipomwambia yule mwanamke wacha tufunge macho yetu tuombe. Katika sekunde iliyogawanyika, Bwana alinionyesha kuwa mwanamke huyo alikuwa mchawi na ndiye aliyehusika na vifo vya watoto wake na mumewe. Nilisimamisha maombi na nikamuuliza bibi huyo, "Bibi, si unahusika na hali yako?" Yeye alikanusha. Halafu nikasema, "Mama, nataka kuomba, lakini una uhakika kuwa wewe hauhusiki na kifo cha watoto wako na mume wako?" Alikana kwa nguvu zake zote. Kisha nikasema, wacha tuombe. Nikasema, Bwana, ikiwa mwanamke huyu hana hatia, mponye, lakini ikiwa ana hatia, wacha nguvu yako iwe wazi. Katika sekunde kufumba na kufumbua, mwanamke huyo aliguswa na Roho Mtakatifu. Alianza kutetemeka na kutoa jasho na alipaza sauti, "Tafadhali, nataka kukiri." Kisha alikiri kwamba alikuwa katika uchawi. Nilimwambia asimame, lakini alianguka chini. Waombezi walimwombea na akapona kutoka kwa uchawi. Kulikuwa na familia ambayo nilishughulikia hivi karibuni. Baba alikuwa akifanya kazi katika benki. Alikuwa pia katika uchawi. Alitoa kafara kuanzia kwa watoto wake, nafasi na hatima kwa mpangilio wa fumbo, yaani mpangilio wa siri za kichawi. Kwa kweli alikuwa na mabinti 8 na wavulana 4, na kila kitu ambacho watoto wake walikuwa wakifanya kilikuwa kimesimama. Walikuwa utumwani. Siku moja binti zake wawili walikuja kwenye huduma yangu. Walinifunulia shida yao na nilikuwa nikifanya kazi kwa njia ya tai. Niliwaambia baba yao ndiye aliyehusika na hali yao, kwa sababu Bwana alinifunulia kuwa baba yao alifanya sherehe na alizika vitu kwenye kiwanja. Walipofika nyumbani, kulipokucha, baba alikusanya familia kwa haraka. Alisema kuwa hawezi kuishi hapo tena, anaogopa kufa. Kwa hivyo yeye na mkewe walipakia vitu vyao na kuondoka nyumbani kwao. Miezi mitatu baadaye walirudi nyumbani, lakini usiku huo huo baba alikufa kutokana na tatizo la moyo, na mama alihuzunika sana na akafa baadaye. Lakini maisha ya watoto hawa yalifunguliwa. Mpendwa, usiku mmoja tulikuwa kwenye maombi katika kiwanja cha kanisa, nikasikia Roho Mtakatifu akiniambia, Joshua, nenda barabarani ukamkamate mchawi. Nikatoka na kusimama chini ya mwembe. Kisha nikaona kama kombora likiruka kwa kasi ya ajabu hewani kuelekea kwangu. Lilikuwa likitoa moto kwa nyuma kana kwamba chombo cha anga na lenye kasi kubwa. Nilishangaa. Lilipofika usawa wangu, nikasikia kama kitu kizito kinachopiga chini. Nilidhani kombora limeanguka. Halafu ndugu wanaosali kanisani walijiunga nami nje kwenye eneo la ajali. Lakini badala ya kombora kulikuwa na msichana mzuri sana aliyekuwa amelala chini. Alipata mshtuko mgongoni. Nikamuuliza, wewe ni nani? Alikiri uchawi wake. Nikamuuliza, jinsi gani umekuwa mchawi? Alisema, nilikuwa tangu nikiwa mtoto zamani. Tulikuwa tumepanga kwenye nyumba moja, lakini mwenye nyumba alikuwa mchawi. Na siku moja mama yangu alienda sokoni na aliniacha na mwenye nyumba ambaye alinipa biskuti kula ambayo ilinipatia roho ya uchawi. Nilianza kutongoza na kulala na wanaume. Dhamira yangu ilikuwa kulala na wanaume na kuhamisha mbegu zao kwenda kwa ufalme wa Lusifa. Na kila wakati mtu alilala nami alimilikiwa, kwa sababu nyota yake ilikamatwa. Nafsi na hatima yake viliibiwa. Asubuhi tulimwombea huyu dada aliyekombolewa kutoka kwa uchawi na anamtumikia Bwana Yesu Kristo kwa sasa. Tukio kama hilo lilitokea tena. Nikasikia sauti inayosikika ya Roho Mtakatifu ikiniambia niondoke nyumbani ili kumshika mchawi. Ilikuwa ni usiku. Nilipoenda nje mtaani, nikamwona mama aliyekuwa ameinama na Alikuwa akionyesha makalio yake kuelekea nyumba ya mtoto wake. Mama huyo alikuwa ameshika viungo vyake vya siri na kutoa laana. Kweli mtoto wake alikuwa mchungaji. Nilienda mafichoni. Nilimsikia alianza kuniomba. Alisema, tafadhali usiwaambie, ukifanya hivyo nitadhalilika. Aliomba sana hata nikamruhusu arudi nyumbani, lakini nilimwonya asifanye tena na akaahidi kutofanya tena. Halafu niliondoka nyumbani na kurudi kwenye sehemu iliyotengwa kwa maombi kwa siku nyingi. Niliporudi nyumbani usiku, Roho Mtakatifu alinena nami, alisema, Joshua, nenda ukamkamate mchawi. Nilipotoka nje, nilimkuta mama huyo huyo akimroga mwanaye. Alielekeza makalio yake nyumbani kwake na kushika viungo vyake vya siri, na alikuwa akimlaani mwanaye. Nilipomkamata nikasema, wakati huu nitamwambia mwanao kile ulikuwa unafanya. Mwishowe nikamwambia, kesho asubuhi paki begi lako na urudi kijijini, vinginevyo nitamwambia kile unachofanya kila usiku dhidi yake. Asubuhi alipakia vitu vyake na kurudi kijijini, na mchungaji hakuwahi kujua juu ya haya yote kwa sababu hafanyi kazi kama tai. Huwezi tu kupokea watu katika nyumba yako bila kuzungumza na Roho Mtakatifu. Mama huyo alikuwa akiroga nyumba nzima wakiwa kwenye usingizi mzito, akiwemo huyo mchungaji. Mpendwa, nimekuelezea kuhusu mwonekano wa Bwana maishani mwangu. Lakini kwa muda Bwana alikuwa haji tena, walakini malaika zake walijitokeza kwangu kila wiki na kila mwezi. Namaanisha kila mwezi Bwana alituma malaika zake kwangu na ujumbe na mafundisho ninayopaswa kutoa kwa watu wake. Na katika mwezi wa Agosti mwaka 2019, wakati malaika wa Bwana walinitokea, siku hiyo tuliimba nyimbo za usiku wote na kusifu na kuabudu. Malaika wa Bwana walinipa mada ya ujumbe ambao Bwana ameandaa kwa kanisa lake kwa mwezi huo wa Agosti. Kwa kila mwezi nilipata kutembelewa na malaika. Malaika ambaye hujitokeza ili kuniletea mafundisho ya kila mwezi kutoka kwa Bwana. Tangu mwanzo, wakati Bwana Yesu mwenyewe aliponitokea, aliniambia, Joshua, nitakuonyesha mambo ambayo hakuna mtu anayejua na hakuna mtu aliyewahi kufikiria. Haya yatakuwa mambo mapya na siri zilizofichika. Watu wengine watakubali na wengine watakataa. Kimsingi, nilipokuwa duniani kwa mwili, nilileta uvumbuzi na vitu vipya. Matokeo yake, Mafarisayo na Masadukayo na walimu walioshikamana na sheria hawakuweza kuvumilia. Bwana Yesu aliniambia, Joshua, kilicho ndani ya Biblia ni kukagua tu sehemu ya siri ya kimungu na ya milele. Iliyofichwa hapo itafunuliwa. Na maanisha ndiyo siri iliyofichwa ambayo utafunuliwa. Mafunuo haya yatakuwa magumu kwa watu wengine. Nitakueleza wakati wa kufunua mafumbo haya na wapi kuyafunua, kwa kuogopa kukasirisha wanyonge ambao hawataweza kuyabeba. Mwezi uliopita malaika wa Bwana alinitokea na kunifundisha siri ya maombi. Wakati malaika wa Bwana aliponitokea katika mwezi huo wa Agosti 2019, aliniambia, Joshua, ujumbe wa mwezi huu wa Agosti ni ukombozi wa mwili na roho. Alisema, kuna watu wenye afya njema na msimamo mzuri wa kijamii ambao roho zao zinaangamia. Kwa upande mwingine, kuna watu wa Mungu ambao wamepata wokovu wa roho zao. Wengi wanajitahidi kupata wokovu wa roho zao, lakini mili yao ni migonjwa na haijakombolewa. Malaika alinipa kitabu cha Luka kuhusu hadithi ya tajiri na Lazaro, maskini ambaye alikuwa rafiki wa Yesu. Nafsi ya Lazaro iliokolewa na kutolewa. Alikuwa na uhusiano mzuri na Bwana, walakini maisha yake ya kijamii na mwili hayakutolewa, hayakuwa mazuri. Alikuwa katika taabu.
Roho yake iliokolewa, lakini mwili wake haukuokolewa. Alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu, lakini alikuwa katika hali duni, akila kile watu wameacha kwa sababu ya umaskini. Kuna watoto wa Mungu ambao wako katika uhusiano mzuri na Bwana, lakini miili yao na fedha zao hazijatolewa. Walakini tajiri alikuwa mzima katika mwili wake na maisha yake na mali, lakini roho yake haikuokolewa na kutolewa. Huu ndio ujumbe ambao Bwana ametupatia. Kwa upande mmoja, kuna watoto wa Mungu ambao miili yao na maisha yao ya kidunia yanadumaa. Kwa upande mwingine, kuna watu wanaohudhuria kanisani ambao roho zao zinaelekea kwenye upotevu. Biblia inasema katika Mathayo 10:28, msiwaogope wale wauao mwili, lakini hawawezi kuua roho. Malaika wa Bwana waliweka wazi kuwa roho ya wanadamu ni muhimu sana kuliko mwili. Kanisa lazima lielewe kwamba wokovu wa roho ndiyo muhimu. Ni kweli kwamba wao ni watoto wa Mungu ambao roho zao zimeokoka, lakini wanapambana na magonjwa na umaskini. Wanahitaji ukombozi wa mwili ili kuishi maisha ya furaha duniani. Ndugu zangu wapendwa, watoto wa Mungu lazima wachukue mtazamo na mkao kuelekea mwili huu wa vumbi, na lazima tujirekebishe kufanya kazi kwa roho yetu ambayo itaishi milele, ambayo ni muhimu zaidi. Watoto wa Mungu lazima wajifunze kuwa wakatili kuelekea mwili na kuiweka chini ya shinikizo, kwa kuwa mwili huu haupendi kuomba. Mwili huu haupendi kufunga. Ni hatari kutimiza mahitaji ya mwili, kwani mwili unadai vitu vya ulimwengu kama chakula na vinywaji, mitindo na mwenendo wa mtindo wa maisha ya kisasa. Mtume Paulo alisema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Leo kila mtu amejishughulisha na mwili wake, kutaka kuvaa vizuri na kula na kuwa na raha na kusahau kufanya kazi kwa ajili ya wokovu wa roho zetu. Jumapili iliyopita baada ya ibada ya kanisa nilioga na baada ya kula nilienda kulala. Ilipofika usiku wa manane niliamka ili kuomba. Nilikuambia kuwa ninaomba kila siku kutoka usiku wa manane hadi saa 2 asubuhi. Siku hiyo Jumapili usiku niliomba kwa masaa mawili. Maombi yalipomalizika, niliamua kupumzika. Nilikuwa nimepumzika baada ya masaa mawili ya maombi wakati Bwana Yesu alinitokea. Hii ilikuwa sura yake ya 8 kwangu. Niliona kwamba wakati huu karibu Bwana alikuja katika sura ya mtu wa kawaida. Namaanisha yeye hakuwa akiangaza na nuru kali ya mng'ao mkubwa kama hapo awali. Kwa kweli alikuja kama alivyokuwa Yerusalemu. Kwa kuongezea katika tukio hili, tofauti na ile ya awali, Bwana Yesu alikuja akiwa na sura ya Mwafrika. Alikuwa mtu mweusi, ingawa alikuwa na sura ya kawaida. Bwana ni Mungu na anaweza kuchukua sura yoyote anayotaka. Katika mkutano huu, Bwana alikuwa na sura ya Kiafrika, lakini uso wake ulibaki vile vile. Bwana alipojitokeza aliniambia, Joshua, lazima usisitize juu ya ukombozi wa roho na mwili, kwa maana nina watu wengi wa kuokolewa. Lazima usisitize ujumbe huu wa ukombozi wa roho na mwili. Niliona kwamba Bwana Yesu alikuwa ameandamana na malaika wengi wenye kung'aa. Wawili kati ya malaika hawa walikuwa na sura nyeupe, lakini wale malaika wengine walikuwa na sura za Kiafrika. Ndugu, unakumbuka kuwa nilikuambia hapo awali kwamba Bwana alituma malaika wawili wenye kung'aa ambao walinisafirisha kwenda mbinguni ili kuhudhuria ibada ya mwana-kondoo. Katika mkutano huu wa mbinguni wa jeshi la mbinguni, niliona malaika wa jamii zote na rangi zote. Wakati Bwana alikuja katika tukio hili alisema, Joshua, utasisitiza juu ya mambo haya.
Lazima wafundishe watu juu ya wokovu wa roho na ule wa mwili. Nenda ulimwenguni na wahubirie neno langu, kwa maana hakuna mtu atakayesimama mbele yako, kwa sababu mimi niko pamoja nawe. Bwana alisema, lazima usafiri ulimwenguni na usisitize ujumbe huu, kwa kuwa nina watoto wangu wengi ambao wanahitaji wokovu wa roho na wokovu wa mwili. Ndipo Bwana akasoma kifungu hiki cha Matendo sura ya 26 mstari wa 16 hadi 18. Lakini inuka na simama kwa miguu yako, kwa maana nimeonekana kwako kukuteua kama mtumishi na kama shahidi wa kile ulichoona kutoka kwangu na nini nitakuonyesha. Nitakuokoa kutoka kwa watu wako na kutoka kwa watu wa mataifa, na kutuma kwao ufungue macho yao, ili wageuke kutoka gizani na kuingia kwenye nuru, na kutoka kwa nguvu ya shetani na kuelekea kwa Mungu, ili wapate msamaha wa dhambi na urithi kati ya wale waliotakaswa kwa imani ndani yangu. Mwishowe Bwana akasema, Joshua, nimekuandalia watu ambao watakusaidia ili kusafiri ulimwenguni na ujumbe huu wa wokovu wa roho na mwili. Watakuja na msaada wa mali na fedha. Ilidumu dakika 10, kisha Bwana akanionyeshea umati wa watu ambao walikuwa wengi. Akaniuliza, Joshua, unaona nini? Nikasema, Bwana, ninaweza kuona umati wa watu. Kwa kweli, nilipoangalia umati huu wa watu kwa uangalifu, niliona kwamba kila mmoja wao alikuwa ameshika vitu na vifaa vilivyotumika katika uwanja wa kilimo kama zana na vyombo. Bwana akasema, Joshua, ona umati huu umeshika zana na ala. Kila mmoja wao anajaribu kuishi na kufaulu katika maisha haya. Jitihada zao zote zinahusu maisha ya kibinadamu na bidhaa za ardhini, lakini hakuna hata mmoja anayefanya juhudi kwa roho yake kuishi. Hakuna hata mmoja wao anaangalia vitu kutoka juu na kujiandaa kwa kizazi kijacho. Bwana aliniuliza, Joshua, kwa nini kila mtu anapigania sana maisha haya duniani na hakuna mtu anayepigania uzima wa milele? Je, ni nini maana ya kushinda ulimwengu na kupoteza roho yako? Lakini ukombozi na wokovu wa roho ni jambo la muhimu na la msingi katika maisha ya mwamini. Ninakubali kwamba mtu lazima aishi hapa duniani, walakini juhudi zote za watu wangu zimepelekwa haswa kwa maisha ya duniani. Unaweza kuwa na majengo, akiba na kampuni, lakini mwili huu ni mchanga, lakini roho huishi milele. Kwa hivyo, kwa kuwa umefufuliwa pamoja na Kristo, jitahidi kwa mambo ya juu, ambapo Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Weka mawazo yako juu ya mambo ya juu, sio kwa vitu vya kidunia, kwa sababu utakufa na maisha yako sasa yamefichwa na Kristo katika Mungu. Haupaswi kuogopa kinachoweza kuua mwili, lakini mcheni Bwana ambaye anaweza kuua mwili na roho katika ziwa la moto na kiberiti. Heshimu maagizo ya Bwana. Ndugu yangu mpendwa, wakati Bwana alipotea, niliona kuwa malaika zake walibaki nami. Mara tukaanza kuimba nyimbo za sifa kutoka mbinguni ambazo sijui. Kwa namna fulani niliweza kuimba wimbo huo kwa kuingilia kati kwa Roho Mtakatifu. Na tulipomaliza kuimba wimbo wa mbinguni, niliweza kuandika wimbo huo. Tuliimba pia nyimbo za Injili kutoka nchi yetu. Tuliimba kwa karibu masaa mawili na kisha malaika wa Bwana walipotea. Mkutano huu ulikuwa kutoka usiku wa saa 9 hadi saa 10 Agosti 2019. Nakumbuka kabla ya kutoweka, Bwana aliweka mkono wake juu ya kichwa changu kwa sekunde moja tu. Matokeo yake nilihisi mlipuko wa umeme juu ya mwili wangu. Ilikuwa haraka, kisha akatoweka. Na wakati malaika walipotea, nilianza kuomba tena. Ilikuwa wakati nilikuwa nikisali, ndipo nilianza kusikia sauti ya Bwana.
ikielezea ujumbe wa wokovu wa roho na mwili ambao ningepaswa kutoa mwezi huo wa Agosti, na Bwana alikuwa akinipa kifungu cha Biblia. Bwana akasema, Yoshua, mwili ni sehemu ya nyenzo ya wanadamu na wanyama inayoonekana. Nafsi ni sehemu isiyoonekana ya wanadamu. Sehemu hizi mbili zinapingana ingawa ziko pamoja. Bwana alisema, mwili ambao ni sehemu ya vitu vya wanadamu ni mavumbi. Hata hivyo, unahitaji kutunzwa. Lazima uulishe mwili, uvalishe mwili na uupe unachotaka. Bwana alinipa waraka wa tatu wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana alisema lazima ufanikiwe kimwili na mali kama roho yako inavyofanikiwa. Wakati ulizaliwa ulikuwa mtoto, sasa umekuwa, ambayo inamaanisha mwili wako na maisha ya mwili lazima yadumishwe mpaka irudi ardhini. Wakati roho za watoto wangu zinafanikiwa, ninataka wawe na afya njema na kufanikiwa katika maisha yao ya kijamii na kufanya maendeleo. Bwana alisema ni roho ambayo huuisha mwili, na wakati roho inaondoka mwilini itakuwa haina uhai, kwani mwili hauwezi kuishi bila roho. Lakini roho itaishi bila mwili wakati ulikuwa umerudi ardhini. Watu wa Mungu leo wanajali mili yao, lakini inasikitisha wanasahau roho. Watu hutunza mwili na kulisha mwili, walakini hawahisi ni jukumu lao kutunza afya ya roho zao na kulisha roho zao. Ndugu, roho yako inahitaji matengenezo na lishe kutokana na kwamba unalisha mwili wako kila siku. Vivyo hivyo roho yako lazima ilishwe chakula cha kiroho kila siku, kwa maana mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Ili kudumisha ukuaji na uongezekaji wa nafsi yako wa mtu wa ndani, unahitaji kujilisha mwenyewe na neno la Mungu. Unapaswa kutafakari neno ili kuurisha roho yako na kuwa na afya njema. Kitabu hiki cha sheria hakipaswi kutoka kinywani mwako. Utakisoma mchana na usiku ili uweze kutazama kwa uangalifu kila kitu kilichoandikwa ndani yake, kwa maana hapo ndipo utafanikiwa na kufanikiwa katika yote ufanyayo. Chakula kinachoweza kujenga roho yako ni maombi. Furahini wakati wote na ombeni bila kukoma. Shukrani katika kila hali, kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwako katika Kristo Yesu. Ndugu, unaposhindwa kuomba, unadhoofisha afya ya mtu wa ndani. Kuna watoto wengi wa Mungu ambao roho zao zinaugua utapiamlo. Wakati wowote nafsi yako isipolishwa na neno na maombi, mtu wako wa roho atakuwa dhaifu na mwili wako utakuwa na nguvu, na vita vitakapokuja utaanguka. Majaribu yakija hautapinga na utaanguka na hautaweza kuweka upinzani. Roho haihitaji chakula cha nyenzo. Tunahitaji kulisha roho kwa neno na maombi. Tunahitaji kufunga na kuomba ili kuhimili majaribu na kuwa sugu. Kwa hivyo nasema, tembea kwa roho na hautatimiza matakwa ya mwili, kwani mwili hutamani kile ambacho ni kinyume na roho, na roho kile kilicho kinyume na mwili. Wanapingana wao kwa wao ili usifanye unachotaka, ili kuepusha kazi za mwili. Watu wanataka kula na kunywa, wanataka burudani, raha na starehe, wanataka ubatili na raha. Usipende ulimwengu au kitu chochote duniani. Mtu yeyote akiupenda ulimwengu, upendo wa Baba haumo ndani yake. Kwa maana yote yaliyo duniani, tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi na maisha, hayatokani na Baba, bali ni kwa ulimwengu.
Ulimwengu unapita pamoja na tamaa zake, lakini kila mtu anayefanya mapenzi ya Mungu anakaa milele. Ambaye anaupenda ulimwengu ni adui wa Bwana. Uko ulimwenguni lakini sio wa ulimwengu. Wachawi wanafuatilia mwili wa binadamu kuutumia, lakini waabudu shetani wanatafuta roho ya mwanadamu kuitumia. Wao ni matajiri. Bwana aliponitokea kwa mara ya kwanza alisema, mapenzi ya Mungu ni kwamba wote watakaookolewa na wataweza kufikia ujuzi wa ukweli na kuwa na maisha ya amani na furaha duniani. Ndugu yangu mpendwa, ni kawaida kutunza mwili, kuvalisha nguo nzuri, walakini wakati juhudi zote za watoto wa Mungu zinalenga mwili huu wa kufa, kuna hatari kwa mwili kurudi mavumbini. Lazima kila wakati tujiulize ni nini kitatokea ikiwa tungekufa leo. Nafsi yetu ni muhimu zaidi kuliko miili yetu. Kuna thamani na utajiri katika nafsi yetu na itadumu milele. Hii inaelezea kwa nini wachawi wanatafuta kuitumia. Leo una ujana, una nguvu, kesho utazeeka na utakuwa na mikunjo, halafu kifo kinakuja. Mwili utarudi ardhini ulikotoka, lakini roho yako haiendi ardhini, kwa kuwa roho yako ilitoka kwa Mungu. Ukishindwa kutunza wokovu wa roho yako, utakuwa wapi? Wengi ni adui wa Mungu kwa sababu ya mahitaji ya mwili. Ndugu zangu, fanya kazi leo kupata wokovu wa roho yako. Swali la msingi ni nafsi yako itaenda wapi ikiwa utakufa siku ya leo? Lazima tuogope yule anayeweza kuua mwili na roho. Roho yako ni muhimu zaidi, na hapo ndipo unapaswa kufanya kazi. Ninakualika uchukue mkao na mtazamo tofauti kwa mwili wako. Usitafute kuridhisha mwili. Lazima unyanyase mwili, kwani miili yetu haipendi maombi, kufunga, kukesha usiku na mifungo ya maombi. Mahitaji ya mwili sio ya kiroho, lakini ya kidunia. Unaporidhisha tamaa ya mwili, unakuwa adui wa Mungu. Nafsi itendayo dhambi itakufa. Unapokuja kanisani na kuishi katika dhambi na kukaa katika uovu, utahukumiwa. Malaika waliniambia kuwa watoto wa Mungu wanaweza kuwa na ulimwengu, lakini wakapoteza roho zao. Wewe ndiye mtu mnyonge zaidi. Mtu huyo ameumbwa na mwili ambao ni nyenzo na roho ambayo haina maana. Ili mwili uweze kufanya kazi, lazima roho iuishe. Roho ni kiungo kinachoupa mwili nguvu na uzima. Tambua hilo. Na huo ndio mwisho kabisa wa ushuhuda wa kwake Joshua Lokamba kutoka nchini Kongo. Asante sana kwa kuweza kufuatilia ushuhuda huu. Kwa shuhuda nyingine na simulizi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, Promover, Promover TV. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukanifuatilia pia kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Mhariri msaidizi wa ushuhuda huu aliyewezesha kutafsiri ushuhuda huu kuja kwenye lugha ya Kiswahili anaitwa David Robert. Lakini kwa mawasiliano zaidi, kama una ushuhuda, maoni, maswali, mapendekezo ama unahitaji kuchangia kipindi hiki kutuwezesha kwa sadaka, tafadhali tumia nambari hizi: kujumlisha 255784 074462 au M-Pesa Tanzania ambayo ni kujumlisha 255 766 294335. Asante sana kwa kufuatilia. Tafadhali sambaza ushuhuda huu ili uwe baraka kwa watu wengine wote. Uwe na siku njema. Kwa heri.
Promover TV, a home of testimonies.